Habari gani mpenzi mtazamaji, jina langu ni Iddi Mtumweni, nikukaribisha katika kipindi cha Instagram Live with Iddi Mtumweni. Ikiwa leo ni wiki ya pili, tunaendelea na kipindi chetu. Kumbuka Instagram Live with Iddi Mtumweni ni kipindi ambacho tunaongelea historia za maisha ya watu ambao wanajituma katika kufanya kazi, ambao watatuhamasisha na kutuinspire sisi kutokana na historia zao za kufanya kazi na historia zao za maisha katika njia moja ama nyingine.
Lengo la kipindi ni kuhakikisha kwamba tuna inspire vijana katika kujituma na kufanya kazi. Vijana ambao ni sisi vijana katika njia moja ama nyingine tunafanya kazi na tunajituma, lakini tukipata historia za watu ambao wanafanya kazi zaidi yetu sisi na ambao wamefanikiwa kimaisha katika level moja ama nyingine, basi mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Wanatupa changamoto, wanatuhadisia vitu gani ambavyo wanavifanya hadi kufanikiwa.
Basi utaungana na mimi Iddi Mtumweni kutoka muda huu hadi hapo baadaye. Namuona daktari hapa Ayaskani, Dr. Ayaskani, tafadhali request hapo ili tuende pamoja, tutie story mbili tatu. Nitumie request ili ni tuweze kuungana pamoja. Kumbuka tunajaribu kutafuta watu katika nyanja tofauti zikiwemo za kielimu, afya, mazingira na vitu vingine. Na wiki hii tutakuwa tuko na mwenyewe Dr. Ayaz Khan ambaye namuona hapa yupo live, ameungana na sisi. Dr. Khan, please nitumie request ili tuweze kuungana na mimi. Nikumbushe kwamba huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Kaskazini Unguja, Kaskazini Unguja. Atakuwa ataungana na mimi. Asante sana wote ambao hadi muda huu mnaendelea kunipata vizuri. Mohamed JS yuko pamoja vizuri. Alradi join pia, Alradi ameingia kwenye live yetu. Kalisheha pia. Ya Dr. Kani nakupata vizuri hapo, hello. Tafadhali tuma request ili uweze kuungana na mimi. Tafadhali tuma request ili uweze kuungana na mimi. Okay. Dr. Kani nakutumia ujumbe huo, tafadhali ungana na mimi Dr. Kani. Dr. Kani please. Okay, lengo la kipindi ni kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba tunatafuta watu ambao wanafanya kazi na wanajituma na wamefanikiwa katika njia moja ama nyingine katika kupambana na maisha, na watu hawa wanakuwa na story, struggle zao walivyotokezea huko mwanzo, walivyokuwa wamepata tabu katika kupambana na maisha na vitu gani wao vimewahamasisha wao kufanya kazi wao kama wao. Basi wakituhadisia hizo story na sisi tutapata kujifunza na kujua kwamba katika maisha yote hautakiwi kukata tamaa. Wiki iliyopita tulikuwa tuna Mankeeper, tulitia naye story mbili tatu. Mankeeper alipata hadi alifika stage hadi kufukuzwa kazi, na haikuwa mwisho wa maisha yake ya kutafuta. Alifanya utaratibu mwingine na akaweza kujiajiri mwenyewe. Na leo tunamsubiria subiria hapa Dr. Kani aweze kuungana na sisi ili tuone mambo yanaenda vizuri. Dr. Kani, tafadhali nitumie request ili tuweze kuendelea. Leo tutazungumzia sanaa. Zanzibar kihistoria ni visiwa ambavyo vina vipaji vingi sana vya sanaa. Tunajua wasanii wengi sana wametoka visiwani Zanzibar, hilo halifichiki. Na katika mwendelezo ni sanaa tofauti. Kuna wachoraji wazuri sana, kuna waimbaji wazuri sana, kuna watu wa maigizo wazuri sana. Ya basi katika mwendelezo wa hayo mazuri, basi itakuwa ni itapenda zaidi. Subiri tuangalie Dr. Kani hapa.
Karibu tena katika kipindi cha Instagram Live with Iddi Mtumweni. Nikukaribishe tena tukiwa tumepata tatizo kidogo kuungana na mgeni wetu wa leo. Tunajaribu kuweka sawa hivyo vitu, ambaye sio muda ataungana na sisi. Well, kipindi ni Instagram Live with me Iddi Mtumweni. Kumbuka tunakuwa tuna wageni tofauti kila wiki. Ni vijana ambao wanafanya kazi, wanajituma na wamepiga hatua moja ama nyingine katika kupambana na maisha, na wanakuwa na story ambazo wanatuhadisia, ambazo njia moja ama nyingine zinakuwa zinatuletea, zinatuhamasisha na sisi kujituma zaidi.
Na leo nitaungana na mmoja ya vijana ambao wapo kwenye sanaa ya maigizo kwa muda sana, Mr. Hafiz Saleh ambaye ni mwenyekiti sasa hivi wa Umoja wa Wasanii Kaskazini Unguja. Basi tutapata kucha story mbili tatu na yeye kuhakikisha ni hadithi gani ambayo ametuandalia leo ili kuweza kutupa moyo. Hii ni Instagram Live with Iddi Mtumweni. Tunajaribu, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaongelea masuala ya elimu, masuala ya life stories za watu, successful story. Tunajaribu kuinspire kutokana na story zao na kumotivate pia katika kuhakikisha kwamba tunajifunza vitu kutoka kwa hao watu ambao wamefanya hivyo vitu. Nikijaribu tena kumtafuta hapa, kumtafuta Hafiz Saleh, bado sijapata chochote kutoka kwake. Kumbuka mpenzi mtazamaji, na wewe unaweza ukanitumia request, ukanitumia maswala yoyote kuhusiana na kipindi, kitu gani tuboreshe katika hichi kipindi kuhakikisha kwamba tuko pamoja na tunaenda vizuri. Asante sana wale wote ambao mumeshiriki na mimi hapa. Namuona Amirals 44, asante sana kwa kushiriki. Mohamed Muhidin, asante sana na kukubali mzee, asante kwa kushiriki. Idi Mkwayu kwa pamoja pia hapo, asante sana nyote kwa kushiriki na kuendelea kufuatilia kipindi chetu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, kipindi hiki pia unaweza ukakipata kwenye YouTube channel yetu ya Mavips Pictures na mambo yakawa yanaenda vizuri. E bwana, nakuona hapa Mohamed Muhidin mwenyewe. Ya Mohamed Muhidin pia ni kijana ambaye anajituma na anafanya kazi katika njia moja ama nyingine. Ni vijana wangu wa karibu sana pia. Anamtafuta Dr. Hayas Khan hapa Hafiz Saleh, lakini bado sijapata mafanikio yoyote kupata kuchana naye story. Yep, DJ 45 45 45 kaingia kwenye kipindi na yeye pia. Shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia. Namuona hapa vikuba.og collection. E bwana receptionist wa ukweli maeneo kule. Asante sana kwa kuendelea ku catch up na hichi kipindi. Kumbuka lengo la kipindi ni kuhamasisha vijana katika kufanya kazi, na tutapata story mbili tatu kutokana na wageni wetu. Binti Rasul Official. Yep, Binti Rasul, karibu sana kuendelea kufuatilia kipindi chetu. Najaribu kumtafuta Hafiz Saleh ili kuungana na sisi, ni mgeni wetu wa leo, lakini kidogo internet inamsumbua maeneo ya huko alipo. Yep, asante sana kwa kuendelea kuangalia kipindi. Nimekumisi pia pia na pia. Soon tutaingia mzigoni, soon tutaingia ofisini. Nakubali kazi, kubali kazi. Mustafa the Artist mwenyewe. Ya Mustafa the Artist ni kijana ambaye ni mchoraji na utaona nimeshare miongoni mwa kazi zake kwenye Instagram yangu. Ya nimekuwa inspired sana. Ya Binyange Media pia na yeye ameingia. Asante sana nyote ambao mnafuatilia kipindi na naendelea. Big up, big up, big up.
We have some request here, somebody request. Okay, let's see. Somebody join us, Binyange Media, Amosa 23. Tunasubiri kutoka kwa Mohamed Muhidini mwenyewe.
Yes.
Muhidin,
Iddi Mtumweni.
mambo vipi brother?
Poa kabisa.
Bwana da, karibu katika Instagram Live. Ya, yani ni bonge la surprise umenifanyia kwanza, kwa sababu siku nyingi hatujaonana, alafu ni muda umepita sana.
Na umefuatilia kipindi chetu na sasa hivi upo live na Iddi Mtumweni mwenyewe. Asante sana.
Mi naomba nikwambie kwanza asante kwa kuaccept hii live yangu hapa.
Okay.
Nimeona kwamba unajaribu kushajihisha vijana katika otherwise ni kujiajiri, kujituma zaidi na zaidi.
Yeah.
Sasa nimeona sina budi, ikiwa mimi na wewe tuna historia moja nzuri ambayo tunaweza tukawa inspire wengine.
Ndio. Okay.
Umeelewa?
Yeah, hebu tupe kwa ufupi historia yako wewe ya kufanya kazi, kuajiriwa, kujiajiri na vitu vingine ambayo inaweza ikawahamasisha na watu wengine katika kufanya kazi pia.
Sasa mimi niwape tu advice ndogo sana.
Okay.
Nasikia mitaani huku, mtu fulani ana degree, mtu fulani ana nini huko nyumbani.
Ndio.
Elewa kwamba mimi nimesomea IT, labda nimesomea kitu fulani, haimaanishi kwamba direct kile kitu mimi kitanitafutia ajira.
Okay.
Sasa unakuta labda mimi nimesoma vitu vya airline operations and aviation,
Okay.
lakini at the same time nikawa niko nyumbani kwanza. Umeelewa hicho kitu?
Ndio.
Sasa sio tu kukaa nyumbani, nilijaribu kuchukua idea kutoka kwako wewe.
Yeah. Okay.
I myself nilikuwa sijui kushika kamera, sijui kushika, sijui kupiga picha.
Nakubali kazi, nakubali kazi.
Umeelewa? Sasa from 0 to 100 imenifanya mimi niweze kuingiza angalau senti 2 ya mimi mwenyewe kujiajiri.
Yeah. Nice.
Hiyo ni mimi mwenyewe nimejiajiri, sikuajiriwa na mtu.
Yeah. Wajasiriamali tunajuana na tunaelewana.
Sasa ukumbuke tu hapo hapo tunakumbusha watu kwamba sio tu vyeti vinaweza vikakupa wewe ajira,
Yeah, okay. Ndio.
lakini pia ujuzi kuchukua kwa mtu mwingine bila kujali ujuzi ule utakusaidia muda gani, pia unasaidia.
Akiba haiozi.
Akiba yozi, au kwa msemo mwingine wanasema kwamba usikubali kupewa samaki tu wakati wewe hujui hata kumvua, itakupa tabu.
Ndio.
Asante sana. Labda niwape watazamaji wetu kitu kidogo ambacho mimi na wewe Muhidini tumekuwa tunafanya kazi muda mrefu. Ingawa sasa hivi kila mmoja na mishemishe zake, lakini nakumbuka hapo nyuma tumestruggle sana kutengeneza vitu documentary mbalimbali katika jamii yetu ya Zanzibar ambazo zimetufikisha mpaka tumefanya kazi nje ya Zanzibar. Tumefika mpaka Dar es Salaam kutengeneza kazi mbalimbali za video, na kazi ambayo iliniinspire sana na ni kazi ambayo sitoisahau ni kazi ya Athari, documentary ya Athari ambayo inahusiana na madawa ya kulevya visiwani Zanzibar. Ni kazi ambayo imenikutanisha mimi na wewe for the first time na tukaweza kufanya kazi pamoja, lakini haikuishia hapo. Tukafanya kazi ya Mwanamke Shujaa, kama unakumbuka mwaka jana tulipiga kazi chini ya HNK Investment. Ya, kama vijana kwa muda ule unakuwa unafanya kazi haujui ile kazi itakusaidia vipi baadaye, lakini kiukweli ile kazi imetupa connection, imetupa ukaribu, kwa sababu mwingine ukipata kazi sasa hivi ambayo unaona okay, hii kazi nikimtafuta Mtumweni tunaweza tukafanya vizuri, na mimi nikiona na kazi ambayo naweza kushirikisha na wewe tunaweza tukafanya kazi vizuri. Ni vijana na tunaelewana lugha zetu za vijana, tunafahamiana na tunapofanya kazi basi inakuwa kazi nzuri. Ni moja ya documentary nzuri sana ambazo zimeweza kutengenezwa visiwani Zanzibar, na kama unakumbuka tumefika hadi katika tamasha la filamu visiwani Zanzibar la ZIFF kuhakikisha kwamba tunapeleka ile kazi yetu. Kijana ambaye unatuangalia, ni stories za kweli ambazo zinatutokea katika maisha yetu ya kutafuta. Na leo nimepata surprise kubwa sana, surprise nzuri sana ya rafiki yangu wa karibu sana Muhidini. Muhidini, sasa hivi unajishughulisha na kitu gani labda sasa hivi? Maanake mzee hatukuoni, yani hata njiani huonekani.
Labda nikukumbushe kitu kimoja.
Naam.
Unajua, for the first time sisi tunaanza kuingia katika media ndio mwaka tuliopata opportunity ya tamasha la Zanzibar Tourism Show linaanzishwa, ndio na sisi tumekuwa kama ni media highlight.
Okay. Yeah. Yeah, umenikumbusha kitu muhimu sana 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 sana. Yaani hapo
Kwa hiyo katika lile tamasha zima lilikuwa linaangalia watu wawili tu, coverage ya watu wawili inaendaje.
yeah, yani ni
Kumbuka katika lile tamasha kuna watu karibu 1,000 wanasubiri video zao.
ndio.
Sasa waambia watu wafikirie, watu 1,000 wanasubiri video zao, unaanzaje kuambia video hamna?
Yaani umenikumbusha kitu muhimu sana, na mimi na kupitia kipindi hichi hapa sasa hivi nataka nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ambaye kwa njia moja ama nyingine, huyu ni waziri wa sanaa, utamaduni na mambo ya kale, alifanikisha sisi kuwa ni videographer na photographer official kabisa wa tamasha la utalii la visiwani Zanzibar, tamasha la kimataifa la utalii la visiwani Zanzibar, na tulijifunza vitu vingi sana pale, kwa sababu tulikuwa ni timu ya watu kidogo na tamasha ni kubwa, na alotupa kazi alitegemea kitu kizuri na kitu bora. Na tamasha unakumbuka ilikuwa linafanyika venue tofauti. Unaambiwa asubuhi tuko Verde, jioni after party 6 degree. Unaweza kuimagine hicho kitu Hayati 6 degree na Beach House.
Hayati.
Yeah, hivyo vitu ni vitu ambavyo tunavifanya na tunafanya kazi na baadaye vinatuletea profile nzuri sana, kwa sababu mimi popote nikifanya presentation ya kazi ambazo nimeshiriki na nimezifanya, basi sitosahau kutaja hicho kitu cha Zanzibar Tourism Show 2018, alafu ni premium ya kwanza ilikuwa. Bwana, imekuwaje mwaka huu na tuongelee kidogo ya maradhi ya corona na yalivyoathiri baadhi ya vitu visiwani Unguja, ikiwa kuahirishwa kwa hii Zanzibar Tourism Show ambayo umeitaja wewe.
Haya, mimi kwanza nizungumze kitu kimoja kwamba mimi niko sekta ya usafiri
Okay, ndio.
wa anga. Sasa katika usafiri wa anga, kumbuke sisi ile tamasha la Zanzibar Tourism Show inategemea watu sana kutoka nje, ile ndio utalii wetu.
Watalii ndio.
Sasa like, kama nchi tofauti zilifunga nchi zao, hamna mtu kuingia wala kutoka, lakini hapa Zanzibar ilikuwa ni mwisho kidogo kufunga kutokana nchi nyingine zilikuja kuchukua raia wao.
Ndio.
Kwa maana hiyo, if tamasha hilo limekusudia utalii, sasa utalii huu unategemea watu kutoka
Unategemea watalii kutoka nje, of course.
nje. Sasa kwa hiyo ndio maana wao wakasimamisha kwanza, katika muda usiojulikana itatangazwa tena. Kwa nini amezungumza muda ambao haujui?
Sasa
Kutokana nini? Kila nchi inajiridhisha wenyewe
inapambana na kukabiliana na njia zake.
kwamba ikisema sasa hapa ni sawa, tunaweza kuruhusu raia wetu waende Tanzania au waende Zanzibar, hapo sasa itakuwa Tanzania iko salama na nchi yao pia wanaotoka itakuwa iko salama zaidi.
Sasa
Japokuwa sisi nchi yetu imejitahidi kuchukua hatua moja hadi nyingine kukabiliana na hili janga ambalo limesababisha watu wengi kupoteza ajira, kukaa nyumbani. Yaani naweza kuambia ni 80% ya waajiriwa wengi wako nyumbani au sabini, hasa katika private sector.
ndio.
Waajiriwa private sector sana wameathirika.
Imeathiri sana utalii visiwani Zanzibar. Namuona Ramzan Nois yuko pamoja na sisi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tulikuwa tuna mgeni wetu Hafiz Saleh hapa, lakini kidogo matatizo ya teknolojia ya mitandao haikukaa vizuri, lakini pia tukapata surprise guest leo ambaye ni Muhidini mwenyewe. Muhidini ni kijana ambaye anapambana, ni kijana ambaye anapenda kufanya vitu vipya, anapenda kuhakikisha kwamba anajituma katika fani zaidi ya moja. Jamaa hapo ukimpa kamera anapiga, ukimpa video ana edit, ya vile vile drone anarusha, lakini pia ni mtu wa usafiri wa anga anapiga hivyo
Hivyo vitu kama kawaida. Bwana Muhidini, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana na mimi. Nikushukuru sana kwa kuungana na mimi. Yep, tunahitaji support ya vijana kama vijana kuwa tunahakikisha kwamba tunapeana tough katika vitu ambavyo tunavianzilisha. Na hii ni Instagram Live ni ya vijana, tunakuwa tunaongea na vijana mbalimbali. Unaweza ukasaidia connection pia katika kuhakikisha kwamba tunapata vijana wengi. Pia unaweza ukanitumia ombi labda, okay, next week tuwe na mgeni fulani ambaye anaweza akatusaidia historia yake ya maisha yake na jinsi anavyopambana, itapendeza zaidi.
Yeah.
Unamkumbuka Dr. Shika?
Yeah, Dr. Shika nao yuko Kongo.
Edita wetu wa Athari.
Eh, anajibuti then ana edit analala masaa 2 tu.
Hakuna kulala. Kuna watu ambao wameungana na sisi, kuna watu ambao wameungana na sisi toka mwanzo.
Eh,
Asante sana nyote ambao mmeshiriki. Bwana Muhidini hapo. Mi nashukuru sana kwa kuungana na sisi. Acha tuangalie kama kuna mtu mwingine ambaye atahitaji kutia story mbili tatu kabla hatujafunga kipindi chetu kwa leo. Big up.
yeah. Karibu sana mtu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Instagram Live with Iddi Mtumweni. Tulitegemea ugeni wa Mr. Hafiz Saleh ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Kaskazini Unguja. Tukapata kuungana naye kidogo story mbili tatu, lakini internet haikuwa vizuri. Basi tukapata mgeni wa surprise ambaye ni rafiki yangu wa karibu Muhidini, akapata kushare historia yake na jinsi gani alivyofanya kazi na mimi,
Jinsi gani tulivyofanya documentary mbalimbali, short film hizo, kipindi hapo cha nyuma tumefika hadi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba tunatafuta ujuzi na tunatafuta ile exposure na jinsi gani tunaweza kuweka vizuri sana. Namuona Dr. Ayas hapa ananiambia kwamba anawapata vyema Iddi Mtumweni na Muhidini. Asante sana kwa kuendelea kutuangalia.
Asante sana kwa wote ambao wameshiriki kwa njia moja ama nyingine katika kufanikisha kipindi chetu cha leo. Ningependa kuendelea kutia story na zaidi na zaidi na watu wengine. Kumbuka hapo awali tulipanga tuwe na mgeni wetu Hafiz Saleh, lakini kutokana na matatizo ya network na matatizo mengine imebidi tusiweze kuungana naye, lakini tutamtafuta siku nyingine na kuona jinsi gani tutaendelea na harakati zetu. Lakini pia tulipata surprise guest ambaye ni Muhidini, ni rafiki yangu wa karibu sana, na tumetia naye story mbili tatu za maisha yake binafsi na jinsi gani anavyojituma na kufanya kazi. Shukran kwa wote ambao tulikuwa tupo nao kwenye live yetu, Instagram live yetu. Ni watu wengi sana ambao wameshiriki, shukran zote ziende kwao. Lakini pia mpenzi mtazamaji, na wewe unaweza kuangalia tena episode hii kwenye channel yetu ya YouTube Mavips Pictures. Niwashukuru sana. Tafadhali endelea kufuatilia kipindi chetu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia unaweza kunitumia ujumbe kuniambia ungependa niwe na mgeni gani katika wiki zijazo. Hii ni Instagram Live with Iddi Mtumweni na mimi ni Iddi Mtumweni. Nikushukuru sana hadi wiki nyingine. Asante sana.